Hamujambo tena, hamujambo tena wafuatwai wasikilizaji hapa kwenye Hope Info 3. Ninawasalimia sana, naamini kama mkingali wazima, Mungu anasaidia. Wewe ulishabonyesha subscribe, asante. Kama na wewe unafika ni mara kwanza, bonyesha subscribe, twende na habari zetu. Kiongozi wa kanisa Katolika duniani Papa Leo kuzuia Kamiloni. Kiongozi wa kanisa Katolika duniani Papa Leo wa 14 atarajiwa kusaliliwa nchi Kamiloni leo. Akitokewa nchi Algeria, anatomatisha ziara yake siku ya Jumatano. Papa Leo atakutana na Rais Paulo Biya katika ziara yake ya siku 8 kwenye nchi hiyo ya Afrika ya Kati, ambayo idadi kubwa ya raia wake wanamzungumziwa Kifaransa. Aidha atatuia Bamenda katika jimbo la Ambazonia ambalo wenyeji wake wanazungumziwa Kiingereza na kikuwa kwenye vita kwa miaka mingi na jeshi la Kameruni. Ikikatika kujitenga na kujitawala. Vita katika jimbo hiyo imesababishwa vifo zaidi ya watu 600 kufika mwaka 2024 kwa majibu malashiki yakiyosikuwa ya kiserikali. Akiwa amebenda Papa Leo atatawalaji kujimiza amani katika nchi hiyo ambayo inaendelea kushuhudiwa itawala wa muda mrefu wa Rais Biya mwenye amri ya miaka 93. Kiongozi huyu wa kanisa Katolika duniani alianzia ziara yake nchi Algeria siku ya Jumatano na kabla ya kuendelea Angola siku ya Jumamosi atarajiliwa kuongoza misa mile maelfu ya watu jiji Doha nchi Kameruni siku ya Jumaa. Wewe ulishajiunga na sisi kwenye Hope Info 3, asante. Kama na wewe hawajajiunga na sisi, hii saa usipite bila kubonyesha subscribe. Ni msaada kwako, ni msaada kwetu. Asante. Israeli na Albania zakubaliana kuanza mazungumzo ya moja kwa moja mjini Washington. Israeli wa Brenti azima bania siku ya Jumanne Aprili 14 kuelekea na mazungumzo kuelekea amani ya kuhudumu kutufia mazungumzo yakiyoonekana kuwa na kiji huku Washington katika wakilishi wa nchi hizo mbili za kuanza yaani yake tangu mwaka 1993. Haya ni mafikiano katika upande wa kidiplomasi. Upande zote zimekubaliana kuanza mazungumzo ya mmoja kwa mmoja katika tarehe na halahe ambapo pande zote zitabalania ziara ya mambo ya nje ya Amerika inaelekea katika taarifa. Waziri wa mambo nje wa Amerika Cameron Lubu ambaye akikutana na balozi wa Israeli Ya che intre ya balozi wa Lebani Nader Mahandedi hapo wawili alipoongeza furaha ya kihistoria kwa Beloni na Israeli kufanya amani. Waziri wa mambo ya nje wa Amerika Cameron Rubio ambayo kwamba mazungumzo siku moja yatachukua muda mkutano wa Juma Idi kwa zaidi ya saa 2. Tuliungua leo kwamba tuko upande mmoja wa balozi wa Israeli. Tumeanguna na katika nine yetu ya kuikomboa Lubeni kutoka kwa kundi la Washington na Hezbollah inaungwa mkono na Irani, iliongeza mwanzake na Lubeni alioelezea mkutano wa maandalizi kama yeye kujenga na kutoa wito kusitisha mapigano kati ya Israeli na Hezbollah. Hezbollah ambayo haina kushirikiana katika mkutano huu ilifika majia tano hayo kujisananisha na kudai kusikia kwa mashambulizi ya loti kwenye mji 15 ya pwani mwa Israeli itachukua muda. Ingawa upande wa Irani itulivu imetulia tangu makubaliano ya usitishaji mapigano alianza kutekelezwa Aprili 8 Ilaboni na hujaliwa katika makubaliano hayo. Kulingana na Israeli ambayo Israeli kushambuliwa Hezbollah halijatolewa kutoka kusini mwa nchi. Thank you kwa kujiunga na sisi. Thank you kwa kubonyesha subscribe. Thank you kwa kuwa hapa kwa hii Hope Info 3. Habari zetu zinaendelea kuwa nyingi na zinaendelea kuwa nzito sana. Tupitishe macho hapa DRC. DRC nitakwambia kama M23 na ICLC wakubaliana kusimamishwa kwa kufungwa kwa kijeshi. Kwa majibu taarifa zetu, AFC M23 ICLC walisiana mwisho mwa juma ilipopita makubaliano hayo anahumishwa wanajeshi hao watasababishwa kwa shiriki na kifalasia kya msalaba mwekundu ICLC kabla ya kubananishwa kwa serikali ya DRC. Wengi wao wakikataa kujiunga na tawala kijeshi la katika hiyo, waki ingine bado wako hospitalini. Maendeleo hayo yatakuja huku majadiliano yakiendelea tena katika Kinshasa na AFC M23 nchi Swesi karibu na Montenegro. Idadi ya wanajeshi hao itashushwa kuwa katika wanajeshi 2,000 na 3,000 ambayo wanajisababisha katika wakiteka kwa muji wa Goma. Kulingana na taarifa zetu, wametumbuliwa na kuwasania fomu ya vaiti. Kusainiwa kwa kubaliano hayo kunashirikia hatua muhimu katika ngazi za kijeshi. Hati hiyo inaeleza kwamba wanajeshi hao Watashirikiwa kwa ICLDC kabla ya kusimamishwa kwa serikali hiyo ya Kongo kulingana na vyanzo vya Hope Info 3. Watoto zaidi tayari wamekabidhiwa kwa ICRC wakiwemo zaidi ya wapiganaji wa vijana, lakini operesheni inayowasuhumu wanajeshi walibariki wakitokambua bado itaelemewa mashariki zaidi. Kwanza masuala ya via bado yatasitia kutaliwa na zaidi yote inahisho huu inaweza kufanyika tu ikiwa serikali ikifanyika tu hapo DRC itakubali kuwapokea wanajeshi hao. Katika hatua ya hiyo ya vyanzo vya serikali havikabiliani kwa kuuli mmoja bali ya watu walifikia Hope Info 3 kwamba rekodi hizo zitasibibisha kwanza katika mazungumzo yanayoendelea nchi Swesi katika Kinshasa na M23. We ulishabonyesha subscribe, asante. Kama na wewe haujabonyesha subscribe, hii saa usipite bila kubonyesha subscribe. Habari zetu mnajua kama ni za kila siku, ni za kila saa hapa kwenye Hope Info 3. We ulishajiunga na sisi, ninakupatia karibu kwengine ziko napitikana hapa kwenye Hope Info 3. Thank you.